Hey, y'all, come look at this.
This is my first time doing this. Wacha tuingie flight mode. Follow to the end. So hapo unaweza ona that our departure time ilifaa kuwa 5:35, but keeping time or a not for the rain, this could be the scenes. Hey, keeping time inakuanga imenichenga. So I go to JKIA at around 4:30 and as you can see kulikuwa kunanyesha, so this weather actually ndio ilitusave. One of the reasons that unafaa follow the video to the end is because 99.999% of the team that I'm traveling with hatujawahi kuwa kwa ndege. It's actually your first time. So I have my guy Jeff and Ice Paul Barasa, utamwona hapa Mluya light skin, here he comes. Hapa sasa ndio story ya security inaanza. So tulifika hapo kwa gate tukaambiwa tunafaa tushuke, then gari itaingililia huko mbele, sijui sisi tunafaa tupitie hapa. Sasa ile wakati tulifika tukaingia kwa hizi environs, ndio nilianza kuamini sasa siku yangu ya kwenda kuconfirm that air is indeed a means of transport imefika.
Nice.
Kuna probox fulani tuliona hapa mbele, nikajaribu kucalculate time speed. Ama acha niache tu story za jaba.
Bana, hii mambo ni hatari bro.
After what seemed an eternity, sasa tukaanza kuona the means of transport sasa.
Ah, si ni worth it mbaya.
So hapa kuna mahesabu fulani tulikuwa tunapiga, tulikuwa tunajaribu kucalculate ase wanajuangaje fare.
Ndio ulikuwa unajua tu ni place karibu.
Juu kama kutoka hapa mpaka hapa ni do fulani, na kutoka hapa mpaka hapa ni pafupi kuliko mpaka hapa mpaka hapa, na ni do fulani.
We. Usiendelee.
Hiyo hata siandiki, hiyo inaeleweka.
Achia hapo.
Hiyo inaeleweka.
Kama hujaelewa, achana nayo.
We are now getting the parking, tukianzanga kutafutana na ile timu ingine yenye tuko nayo, ndio twende tuka check in sasa. Mambo ni live leo bana. Hapa mbele kulikuwa na side ya domestic travel na pande ya international flights. Si tukaingia tu hii ya domestic na tukasema ipo siku, ipo siku.
Ah? Wewe unaenda hivi sasa.
Hiyo ndo tagui international.
Kwa simu.
So time ya kwenda kuboard finally ilifika na tukaanza kwenda hivyo. This is Rogers. Huyu alichange to accent immediately after kufika kwa airport.
Hey!
Tushatoaja.
Oh my God! Wow!
Alo, mambo imechemuka.
Kama vile mnaona hivi ilikuwa ni noma sana, especially being here for the first time. So for me part hata ili ni bamba sana ni hii part yenye tuliingia tukaanza kuingia kwa mawingu. Hebu ngoja uone.
So this is Better on Your Life project in Watamu, the Watamu tour. Eh? Come to the view. Come.
As for me nilikuwa nimeapa lazima ninge confirm hizi washrooms.
2,000 years later.
Hapa kuna mtoto alikuwa anaanza kulia, lakini mama yake akamshika na mkono wa kushoto akanyamaza.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Huu ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Malindi. Tumefika mwisho wa safari yetu tukitumainia kwamba geti imefurahia safari hii na kwa kutupatia fursa nyingine ya kusafiri nanyi tena. Kwa usalama wenu, tunaomba mtulie vitini hadi ndege hii itakaposimama kabisa, ishara ya mikanda kuzimwa na hatimaye milango kufunguliwa. Tunaomba mtulie vitini kwa
Alo, alo, miaka 650.
Hey, tumewasili. Inshallah. Inshallah.
Sie tuliingia kwenye uwanja wa ndege nyakati za usiku usiku. Mi nilikuwa nishabadilisha accent by the time tulikuwa tunafika hapa, ama ni accent.
Shika video.
Uzuri yangu ni ati hata after kushuka ndege bado mi nilikuwa na ndege zingine. Air Force One, a win is a win, a man must win. Hapa sasa ndio tunamalizia hii video leo. Lakini mbona ufike hapa na ukose kusubscribe? Piga hiyo subscription bana.